Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Tayari kimenuka kwenye mitandao ya kijamii ambapo tunaona Team Hamisa wameweza kuposti habari inayomhusu Diamond Platnumz, hasa kipindi hiki ambacho watu wengine wamepitia changamoto. Na kuna moja ama nyingine, kuna posti ambayo aliweza kuiposti Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram na kufuta. Kitu hiki kimeweza kuwashangaza watu wengi sana na kujiuliza imekuwaje mpaka Diamond aweze kuposti kitu kama hiki, na amefuta haraka sana kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaonekana kuwakera watu, lakini pia kama unavyofahamu Timu Hamisa bwana, siku zote linapotokea jambo kama Diamond Platnumz amezingua, amekuwa mstari wa mbele kuliweka hadharani, kwa sababu pia tunaona timu Hamisa pamoja na timu Wasafi haziivi hata kidogo. Sasa wenyewe kupitia peji yao ya Instagram wameweza kuelezea kilichotokea, kitu ambacho tunaona Diamond alipelekewa keki. Alipelekewa keki na Zuchu. Yaani issue yenyewe ni kwamba Diamond alipelekewa keki ikiwa na ujumbe ambao umeandikwa pale kwa ajili ya keki kwa juu. Ujumbe huo ukisomeka pole na mabomu baby, mlipuko ninaoutaka ni wa mapenzi. Kwa maana ya kwamba kama unafahamu kuna mabomu ambayo watu walikuwa wanapitia, kuna mabomu yaliweza kulindima na vitu kama hivyo. Alafu then baada ya milipuko hiyo kutokea, tunaona watu wengine pata changamoto, lakini achana na huko sasa. Zuchu anasema kwamba pole na milipuko. Lakini mlipuko anaotaka ni wa mapenzi. Kwa hiyo ukiachilia mbali na vitu vyote ambavyo vimeweza kutokea, ni kwamba anachokihitaji sasa hivi Zuhura ama Zuchu ni kupata mapenzi ya dhati kutoka kwa Simba. Sasa jambo hili limeweza kuzua mijadala mikubwa sana na watu wameona Diamond kama hayuko serious kwa sababu vitu ambavyo vinapostiwa sio vizuri, kwa sababu watu wengine wanaona kabisa kwamba Diamond amezingua. Alitakiwa atulie tu. Kwa nini aweze kuposti vitu kama hivyo? Kwa sababu tunaona sio wakati wake, na kuna wengine wanatafsiri kabisa kwamba Diamond amedharau umma ya Watanzania, hasa mashabiki zake wanaomfuatilia, kutokana na kitu ambacho ameweza kukiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimeweza kuwaudhi. Lakini wengine pia wamefurahia kwa sababu wanasema kwamba maisha lazima yaendelee, yani life must go on. Sasa baada ya Diamond kuposti keki aliyopewa na Zuchu na timu Hamisa wakaweza kuisnapchat na then wakaweza kuiposti kupitia peji yao. Maoni ilikuwa kama ifuatavyo na kusomea. Mmoja kaandika, mtu wa mapenzi lazima kwanza yajali mapenzi, au sio bana? Afu akamalizia na kicheko. Mwingine anasema kwamba wakudumu watadumu, no way after all, inabidi maisha yaendelee kwa kweli. Kwa hiyo ukiachilia mbali na milipuko na vitu kama hivyo viweze kutokea katika mitandao ya kijamii, sehemu zote zile ambazo zimeweza kupata majanga, lakini kwa upande wa Zuchu yeye bwana amempelekea keki na ni zawadi ambayo kwa namna moja ama nyingine ina maana kubwa sana kwa Diamond, kwa sababu kuna vitu vingine anapitia, lakini sasa faraja sasa inabidi sasa itoke kwa yule ampendaye, na Zuchu ameweza kureplace hiyo nafasi kwa kumpelekea keki. Mmoja kaandika mtoto wa single mother. Sasa sijui inamaanisha nini. Nchi ngumu jamani. Tupo kwenye majonzi ila kioo cha jamii anaposti mapenzi, sawa tu. Mwingine sema tupo kwenye majonzi, tupumzisheni na hizo drama zenu. Kwa hiyo watu wengine wamesema bwana, sasa hivi bwana tuko kwenye majonzi na vitu kama hivyo, kwa hiyo kama vipi, acheni hizo drama na focus na vitu vingine. Kwa hiyo sasa hivi Diamond utakuwa na hamu ya mapenzi kweli? Yaani kwamba sasa hivi utakuwa na hamu ya mapenzi kweli? Amesema huyu dawa ni haya bwana. Kicho siwezi kukisoma kwa sababu ameongea kitu ambacho hakitakiwi. Mwingine akasema kwamba wewe mwenyewe bado mabomu za show huu mwaka utakula keki za pole. Kwa hiyo kuna wakati mwingine mtu inabidi kukubali kabisa kwamba kuna vitu vinavyoendelea. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine inabidi sasa Diamond yakubali kuhusiana na mabomu ya kwenye show, na usio.
Haya, sasa baada ya hiyo kuposti, pia kuna peji nyingine imeweza kuposti issue hiyo hiyo ambayo Diamond Platnumz ameweza kuiposti na kuifuta haraka, au sio bana, kutokana na mambo ambayo yameonekana kutokea, kwa sababu tunaona Diamond ameonyesha kuwazingua hawa Watanzania ambao kwa namna moja ama nyingine walikuwa wanatamani kuona Diamond anatulia kipindi hiki na pia kuendelea na mambo mengine, lakini sasa tunaona hizi drama, wengine wameweza kukasirika na kuchukulia kabisa kwamba ni kama ameleta dharau ya kitu ambacho kiukweli hakikutakiwa kabisa, au sio bana? Na kwa namna moja ama nyingine Diamond Platnumz ameweza kupoteza followers zaidi ya 17,000 ndani ya muda mchache sana. Kwa namna moja ama nyingine alipoteza followers wengi. Sababu kubwa ni kutokana na kauli ambazo amekuwa akizitoa. Alitoa kauli moja akiwa kwenye gari akiwa na Ommy Dimpoz pamoja na Jux pamoja na Marioo akisema watu wafanye kazi, lakini pia ndio hivyo watu wameonekana kukasirishwa na jinsi anavyo treat mashabiki zake, lakini pia jinsi ambavyo analeta drama kipindi ambacho watu wengi wanachukulia kabisa kwamba ameonyesha dharau ya aina yake. Lakini kingine watu walitamani kumuona Diamond Platnumz akifanya jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine watu wangeweza kumsifia kwamba amefanya jambo la msingi. Lakini pia tunaona sio Diamond pekee ambaye ameweza kutukanwa na mashabiki, pia msanii Alikiba pamoja na Harmonize nao pia wako katika mkumbo huo huo wa kutukanwa, lakini pia kuwa unfollowed na mashabiki. Kuna kampeni sasa hivi ambayo imeanzishwa kwa mitandaoni kwamba wa unfollow wasanii wote ambao wanaonekana kuwa upande wa juu, lakini pia kuwasahau walio chini, kuwasapoti wenye nguvu na kuwakataa wanyonge. Kwa hiyo sio msanii peke yake Diamond kuingia katika hiyo vita na hao watu, lakini pia inaonekana yeye sasa inaonekana kuwa ndo jumba bovu. Kwa hiyo kila kitu anarushiwa yeye, uchafu wote anarushiwa yeye, anatupiwa yeye, lakini hata akipost chochote watu wanatafsiri kabisa kwamba pengine ni drama ambazo watu hawataki kuziona na ndio drama ambazo zinasababisha watu kukasirika, lakini pia kuchukua hadi nafasi ya kuweza kumunfollow. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.